People, welcome to my YouTube channel. It is I. Wait, wait. It is I, Muthoni Nyambura. It is I, Muthoni Nyambura, and I'm here to give you a story. I am here to give you a story. I am here to give you a story about my first day in highschool. Like, my first day in highschool. Like, damn, this needs a cup of water. Make sure you have something to drink or have something to drink. Okay, mi nimemaliza yangu sahi. Hakuna kitu, hakuna kitu, unaona? Unaona, hakuna kitu. But then, okay, we don't take water in glasses. We take them in cups because we're from the village. From the village! We are from the village. Okay, so my people, hii story inaanza nikiingia form 1. Nikiingia form 1, unaona hiyo siku ya admission? Yeah, that day. I'm telling you, there are so many things, so many things. So, I was to wake up at 4, but then kwa sababu ya kuwa excited, I am like, oh my God, I'm going months away from home. Nani hapendi kuna mtu mwenye anapenda kukaa home? Aki mi sipendi kukaa home, by the way. Sipendi kukaa home. Like, kukaa home. Mi na kukaa home. Kukaa home. Sipendi kukaa home, by the way. Sipendi hadi kidogo, hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Sipendi kukaa home. So like, going to Kibutha Girls, which is in Murang'a, and I live in Kikuyu. That is very far, very far, very far. So like, I had to wake up at 4. Imagine, kutoka, you know, when you live in the village like me, like, unapata kwenye mnaishi, it is, you have like kutoka kwetu home, kutoka kwa nyumba hadi kwa stage ya magari, it is like 15 minutes, yeah, 15 minutes away from home. 15 minutes away from home. God. Imagine walking 15 minutes. Aki the first times tuliingianga huku in the year 2011, aki nilikuwa nimeboeka. Imagine just walking. And then before ufike, kuna barabara mingi, kuna hii barabara, you know we live in a hill. So kuna hii barabara ya kupanda, then kuna ile barabara ya kuenda sasa hadi kwa stage. I'm telling you, that was wow, aki tulikuwa tunachoka. You know, like mimi mwenye nilizaliwa place si town, si urban, si rural, iko hapo katikati. Unaona tulikuwa tunaishi Dagoretti. So like staying in Dagoretti, like gate iko hapa, gate iko hapa, gari inanikujia hapa, like nilikuwa tunakaa hapo tu nje ya gate na kujiwa hapo na gari ya New Highlight. And then now we moved to Gikambura, and now I have to like move from home hadi nifike kwa stage 15 minutes ndio gari nichukue hapo. Wa, aki ilikuwa mbali. So like I wake up at 4 ndio by 5:15. Like my mom, mamangu anaishingi kama mzungu. Like my mom, she like akisema atafika 1, atafika 1. Akisema atafika 2, atafika 2. Akisema atafika 3, atafika 3. So that day tulikuwa tufike tumalize kila kitu by 5:15, then 15 minutes by 5:30. And then najua venye mamangu anatembeanga haraka. Unajua wale watu wenye nanga fu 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 wenye wanashainiona nikienda haraka, by the way, yo, that is not nini. Heri mimi if you walk with my mom hadi utasarea mapema. Akifo cha ukweli cha like ukweli ukweli ukweli, as in kusema ukweli, ukitembea na mamangu nakwambia ile mbio utaenda. Ha. So like that day nikaamka 4. Oh, I woke up at 3:30, but nafaa kuenda nini? Nafaa kuamka 4. So like nikajitayarisha 5:15, nilikuwa nishamaliza kila kitu. Like kila kitu ilikuwa imepangwa to the like everything, everything. Like I think nilikuwa nimepanga vitu for more than a month. Kupanga hizo vitu za shule for more than a month. Like unapanga hii, unapanga hii, unapanga hii, unapanga hii, unapanga hii. Anyways, ilifika na ikapita. So like I joined highschool, tukapanda gari. So from home, definitely tulipata ile bus express kutoka home ya 5:30 till 7, as in ile bus express kutoka home hadi town, which is about 2 hours, 1 hour 30 minutes, 2 hours 30 minutes hapo. So like tukapanda gari, Mimi kama mimi mwenye sina simu, sina kitu ya kunichangamsha, and then it is late. Nilirudi kulala kwa gari. So I slept from 5:35 hapo, 5:35 hapo till around saa ngapi? 7. Niliamka immediately 7. Nikiamka immediately 7 tulikuanga hii place. Unaona mi sijui town by the way. Unaona hii part yenye gari inapanda ndivyo iende archives. Hapo penye kuna kuwa na mosque kubwa sana hapa kando. Hapo. Hapo. So unapajua hapo sasa. So nikaamka tukiwa hapo. Definitely ukiwa unakaa place kama kwetu, like place hakuna magari mingi, hakuna buses mingi za kwenda town, definitely watu watajazana hivi kwa gari ndio wasiachwe, wasi wenye wanaenda job town ama Mombasa Road hivyo. So like gari ilikuwa packed hivi, karibu iwatapike, eh? As in ilikuwa karibu kutapika watu. Like unaona hadi hiyo barabara yenye watu wanasimamanga wanapitianga ndio washuke. Watu walikuwa wamesimama hadi hapo, wamejishikilia, wengine hadi hawajajishikilia, wengine hadi walikuwa wameketi kwa floor. Imagine. Aki, that is how aki even for aki tulikuwa tuna survive those times. But at least siku hizi ziko mingi. So like that day, nikaamka ikiwa 7. Kuamka 2 minutes after nimeamka kukawa na nini? Na wanaitwa aje askari. Askari ati wana patrol, wanaangalia ni gari gani, sijui ni gari gani imejaa, ni gani iko excess, sijui ni gani iko aje. So like mimi definitely najua, lakini mimi sitaki kuwastiwa time. Like my friend, I'm going somewhere which is miles away from home, like miles away from home. Alafu unaniambia ati sijui hakuna abiria mwenye anafaa kuenda, ati kila abiria ashuke, ati tusimame hapo tuangalie zile visanga zote zenye mtatengeneza. Ati police, aki just wasting my time, eh? So 7, around 7:05 hapo 7:10, au maskari wakatuambia tushuke, ati gari ni excess, ati kila mtu ashuke, hadi wenye wameketi kwa viti, kila mtu ashuke akae hapo, asimame hapo nje, ati sijui waongee na driver. Driver akachukuliwa na Abel Mutua anasemanga nini? Mariamu. Anaitwa aje, conductor na driver. Oh, conductor alitupotea by the way. Nilisahau kuambia hivyo. Conductor alipotea, like huyu aliona, hapa kuna nini? Alipotea mapema. So driver akaingia kwa ngori peke yake. So like tukaachwa hapo, si tukabakia hapo tu tukiangalia tu maskari. This police men and a woman are wana make two scene, wananiwastia time. Na mimi siko isa. And then there was this guy, msee ni mjinga, kigai. Anafikiria tu ati ya record, ati wacha ni record niende nionyeshe watu venye police. He, hadi huyo alipandishwa Mariamu haki, uishe yeye. Anyways, so to cut the story short, after kukaa hapo for some time tukaambiwa sasa tunaweza enda. So place tulikuwa tumeshukia ni place karibu na nini, na archives. So tukatembea hadi archives, then kutoka archives tunaenda hadi Koina, juu Koina ndio gari za Kibutha Girls ziko. Huko Koina unafika unasikia Wakikuyu wakisema Gefutha, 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 wacha Gefutha Girls, Gefutha Girls. Gefutha Girls, Gefutha Girls. So tukaingia gari. Kuingia gari nilikuwa mimi definitely na uniform ya shule yenye nilikuwa nasomea mbeleni. Nguo ndefu ya Mokorino. Kufika nikapanda hiyo gari, then kukakuja dem mwingine. Najua sasa tulikuwa tumepanda watu kidogo, about 5 people, kwa sababu unajua sasa ni watoto wenye wanaenda kunini kuadmitiwa shule, so we are like less kwa hiyo gari juu kulikuwa na place tunaweka masanduku, mattress, tulikuwa tunanunua hadi mattress na bed sheets za pink na pillowcase za pink. Okay. So tukapanda, kupanda kuna dem alipanda nyuma yangu, alikuwa anaitwa Robert, yeye alikuwa amevaa jeans ya blue na katop ka white na anaenda shule. Like mimi rules za shule zilikuwa zinasema ati you have to go to school with your previous school uniform, as in shule yenye ulikuwa unasomea primary, unaenda shule na hiyo uniform. Huyu dem alikuwa amevaa home clothes. So like niko hapo tu, I'm just the me being me, ati excuse, Unaenda shule gani? Aniambia naenda Kibutha Girls. Kibutha Girls walikuwa wamesema ati tunaenda na uniform ya shule. Kusema, ah, mimi siwezi vaa uniform ya shule nikienda shule. Ai, si wacha kwanza ni enjoy. Najua sasa naenda boarding na sikuwa boarding. Okay. Tukaenda tukapiga story hadi tukawa marafiki. Aki Carol, oh Carol, wherever you are, I love you very much, by the way. So tukaenda tukipiga story, tukaenda tukipiga story. Nakwambia that journey was long. Najua mimi sikuwahi panda hiyo gari ati naenda Kibutha Girls ati sijui nini. 'Cause like it's far. Like imagine, unaona gari ikienda 120 kilometers. Gari ikienda 120 kilometers inatumia approximately 2 hours, 2.5 hours, 2 hours 45 minutes. But juu hii gari ilikuwa inaenda na speed ile yes ya haraka. I'm telling you, tulikaa kwa hiyo gari 4 hours. 4 hours. Like masaa 4. Baridi. Imagine kaa kwa gari 4 hours hadi nikalala, nikaamka, nikakula snacks, nikalala, nikaamka, nikakula. Like hiyo ndio ilikuwa kazi. Kulala, kuamka, kulala, kuamka. Mamangu alipata mabeshte, the fellow parents, so kaanza kuongea. Alafu nilikuwa nimepelekwa hadi na uncle yangu, so alikuwa anaongea hapo. Mimi nani? Mimi, you know, I am the antisocial type, eh? Antisocial as in introvert. The introvert me, I did not allow me ati nianze kupeana sijui nini story. Tuliongea kidogo na Caro, then after that I slept. When I woke up, tulikuwa kwa, unaona ukienda Kibutha Girls, wenye wanajua Kibutha Girls, kuna kuwa na corners before ufike Kibutha Girls, zinakuanga 15. 15, mtu asiniulize kwenye lile. By the way, kuna siku nilikuwa nimeboeka, nilikuwa nimetoka shule, nimeboeka, like nimelala, nimeamka, nimechoka. As in nimechoka hadi kulala, like hadi nikijiforce kulala hata hakuna kitu yenye inakuja. Nikaanza kuzicount 1, 2, 3, 15. Kufika shule, tukafika shule, tukapatiwa uniform kama kawaida, 2 pairs of skirts, 2 skirts, 2 pairs of socks, 2 sweaters, 1 jacket, 1 sleeveless, tie. Hizo vitu zote tukapatiwa hizo vitu zote. Sasa ni kulabel. Kulabel, wacha nipatiwe nguo, nikazinga, naona skirts si ni mbili, and then ni maroon and then ni straight, si printed, si nini zile za mafiriri, ni straight kabisa. So like nikazingishanisha, so ikawa ni kama ni nguo moja. Tunaenda agriculture lab, ati huko ndio tunaenda kulabeliwa. Mimi kuenda, wacha nitafute skirt hiyo ingine, wacha nitafute skirt, ndio hiyo nimebabaika. And then kutoka between lab iko between form 1 block 1 na form 2, iko between form 1 and then kuna form 2 na form 3, kuna form 1, form 2 na form 3, and then agriculture lab iko hapa. So like nazunguka shule mzima nikiwa nimeshikilia, najua skirt yangu venye ni refu, as in si skirt, hiyo dress ya shule yenye ilikuwa ndefu inafika huku chini. So like nilikuwa naishikilia hivi, natembea mbio, naenda hivi, naenda hivi, naenda hivi. I'm sure hadi kuna watu wali notice hiyo siku. Kuna dem alikuwa anashinda akiniangalia kwa kioo, anashindwa, wa si huyu msichana ako confused. Sasa anaingia primary, anaingia highschool na hii confusion yote, si ataibiwa kila kitu. Like nimetafuta kila mahali, nenda hadi place yenye nilipatiwa, najaribu ku recollect places zenye nilikuwa na hiyo skirt, sikumbuki vizuri. Nikaenda nikaambia mamangu, mamangu akasema ati atanunua ingine. Ai, hapana, kwa nini ununue ingine? Ndio sasa kwa hiyo harakati ya kulabeliwa ndio nikapata zikiwa mbili. So nikapatiwa, you know, like ukiingia boarding school, wenye wamekuwa boarding school wanajua kuna kuanga na kitu inaitwa school mother, school mother, school fathers. So my school mother alikuwa anaitwa Evelyn, but watu walikuwa wanamuita Eva. Like this girl hakuwa anataka hadi kuwa mother yangu. Like seriously, what a, aki so unfortunate of me. Imagine huyu dem hakuwa anataka kuwa, imagine alikuwa anajificha dorm after dorm, anaenda akipatikana hii dorm anatoroka anaenda hii dorm kwa sababu hataki kuwa mother ya mtu. Ai, kwani nani alikwambia ati nataka kufuliwa nguo? I've been in boarding school, najua kujifulia nguo. Kama kunifulia nguo ndio shida, nitajifulia. Like this girl alienda kujificha dorm 1, alienda kujificha house 1, seriously. Mimi nashinda nikimtafuta.
Si, as in si mimi, as in watu classmates wake walikuwa wanamtafuta, ma prefects wanamtafuta. Venye alipatikana akaletwa, akasema ati mimi sikuwa nataka kuwa school mother. Hadi by the way her actions, aki mi aki niliteseka hiyo siku ya kwanza. So like tuendelee. Nakwambia Kibutha Girls kuna kuwa na stairs. Wacha hizi stairs za nyumba zinakuwa sijui stairs nane na umechoka, ama stairs za building. Hizi zilikuwa stairs 200 and something. Hizo ni kutoka huko juu classes. Like my mwalimu wangu wa nini, my second highschool, alikuwa anasema ati hizo shule zinakuanga juu ya mti, ati juu ya venye zinakuanga juu kabisa. So like shule class ziko huko juu and then unateremka hivi chini, ukiteremka huko chini kuna hall, then after hall another stairs zingine unafika dom 2. Dom 1 iko hapa karibu na hall, then kuna dom 2 na dom 3, then stairs zingine unafika kwa mapits. Nakwambia hizo stairs zilikuwa mingi. Ni imagine si, nimecount, nilicount hizo zilikuwa 200 and something, around 200 and, between 208 na 240. Seriously. Stairs. Sasa nisha kauntiwa kila kitu, ndio hiyo school mother ati amenichukua, ati ananipeleka saa kwa dom, aniambie oh you do this and do this. And then that day kulikuwa na baridi. So after that tukabeba hizo masanduku, nimeng'ang'ana kubeba, aki nimechoka na nikuteremka. Ananiambia sasa ukiwa hivyo naje sasa nini kuchelewa asubuhi utakuwa unapanda aje hizi stairs kila siku. Like nakwambia that was a fitness. Like huko ulikuwa unaenda tu just to be fit. But kulikuwa na dem alikuwa mnene na alikuwa anakimbia hizo stairs hadi nilikuwa nashindwa alikuwa anakaa aje bado mnene. Like mimi nilitoka huko nikikaa hivi, hata si hivyo. Ai, hii hadi ni nono. Nilikuwa kaa sindano. Aki I was lean. He. So like tukateremka, nikapelekwa dom 4. So nilikuwa nakaa dom 4. Mimi nikapelekwa kwa class ya mabazenga. Nikapelekwa hii. Hiyo class tunafanya nini? Agriculture. It is compulsory. E's and N's to do agriculture, S to do computer, and W to do home science. Mimi nilifanya computer primary school, but nilikuwa nataka kufanya computer hadi highschool, but juu ya hizo arrangement na admission number and all that wakakataa nifanye computer. So mi ikabidi tu nimefanya agriculture roho safi, hata kama sikuwa naipenda ilibidi tu nimeifanya. So like tukaenda, akanimekia bed na beshte yake, wakanimekia bed, wakaniambia uko sawa, uko sawa, wakaniacha. Guys, seriously, like they left me after tu amesikia tu niko sawa, akaenda zake ati ameenda kucheza. Haki mimi nikaacha hapo. Sasa ni mimi nianze kujitafutia hadi mabeshte, watu wa kuongea na wao. Ne, mind you, hakuna mtu najua huko. Luckily the other dorm nikapata group ya madem wanaongea hapo. And then kuna ka form 1 kaliingia tu asubuhi, and then kalikuwa hapo tu kanawapatia story. Kufika napata dem alikuwa anaitwa Gloria. Oh, Gloria. Gloria actually hakuwa class yetu, alikuwa the other class. Mimi nilikuwa M, yeye alikuwa N. But then hatukuwa in bad terms. Siwezi sema like ni venye hatukuwa tu ati zile friends friends, but yeah. So like tukafika huko na hadi tukaanza kupiga story, tukajua, nikamwambia haya, kumbe huku huku, na yeye akasema niko huku. Tukapiga story, nikasikiliza story. Mimi hadi huwa siongei sana, so like mimi sikuongea sana that day. Then sasa hapo tunapiga story, tunapiga story, ikafika 4, kukaanza kunyesha. So mamangu ameenda, uncle yangu ameenda, so nimeachwa hapo, nimeachwa huko peke yangu. My school mother ameniacha home, like as in hajaniacha home, ameniacha kwa dorms, ameniacha dorms na kunanyesha. So ni mimi ni sijui nichukue jacket nivae and all that. Naona watu wanaenda hall ati wameenda kunywa chai. Mimi school mother alinionyesha hall iko wapi, alinionyesha loos ziko wapi, alinionyesha hangers, definitely hangers nitajua ziko wapi, alinionyesha classes zetu ziko wapi. Hakuna kitu alinionyesha, hakuna kitu alinionyesha. So mi nikasema wacha nifanye hivi, wacha nifuate venye watu wanaenda, ni kwenye naona watu wengi wanaenda huko ndio nitaenda. So mimi na kikombe, nilikuwa na kikombe kama hii ya green, but ya green exactly kama hii, but ya green.
So hiyo kikombe ndo nikaenda huko juu. Kwenda huko juu, saa hizo kunanyesha, natetemeka. Nikaenda nikafika hall, nikapita hall kwa sababu huko watu wanapatiwa chai na tables. Mi sina table. Seriously, mi sina table. So si nipande huko juu. Sasa ninapanda huko juu, nimechelewa hadi kuendea chai, nafika naulizwa, "Form 1, kwa nini una?" Kwanza nilienda nikapata room ya prefects. Yeah, prefects. Nikafika huko nikamwambia, nilikuwa na school mother lakini ameniacha. Ati nilikuwa na school mother alafu akaniacha. Ati sasa unataka nini? Nimekuja kunywa kahawa. Nimesikia ati kuna kahawa. Oh, sawa, acha nikuwekee kahawa. Ati kahawa, ulisikia wapi? Ati kahawa. Nakwambia tulikunywa maji na koko na sukari kidogo. Guy, sukari kidogo. Hapo ndo nilijua sasa nimeingia highschool. Like, ilikuwa maji na koko na sukari kidogo. Na hakukuwa hadi na mkate ya saa 10. Seriously, ilikuwa tu unakunywa hiyo. Na venye yake nilikuwa njaa. Nikakunywa. Aki hiyo chai ilikuwa inakaa funny, lakini nikakunywa, nikakunywa. By the way, ilikuwa tamu by the way. Nikakunywa, then nikarudi dorm, then nikakaa huko, nikasikiliza stories za watu, nikazunguka zunguka, nika make friends a little bit. Then supper ikafika. At least sasa najua hall iko wapi. Kufika hall, sasa si tushapatiwa hadi table, sasa kuna marafiki, so tuka create tu watu 13, kila table ilikuwa na between 12 to 14 people, so yetu ilikuwa na 13 people. Kufika huko wanasaviwa nini? Githeri. Githeri. Mimi mtu wa ulcers siwezi kula githeri. Sasa ni nini? Nirudi kwa prefects huko juu. Excuse, mimi sikulangi githeri. Mimi sikulangi githeri by the way. Sikulangi githeri by the way. Nakuanga na ulcers. Uko na barua? Nilileta barua by the way, na wakasema sijui this and this and that. So nikaambiwa nitakuwa nakula special diet. Mark that, special diet, my friend, this was not special diet. Unaona mboga imekatwakatwa hivi na panga. Alafu carrots si hizi kubwa, si hizi carrots ndogo. Zilikuwa zimekatwa carrots kubwa, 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 kubwa. Alafu ni kama walichemsha hizo mboga, seriously. Alafu na ugali, ati hiyo ndio special diet. Ugali hadi haijaiva ndani vizuri. Like, my first day in highschool and I'm going through hell. Like, I'm going through hell. Seriously. So ikabidi tu nimenyenyekea tu, nikasema sawa, nikaekewa food. Nikaenda nikakula kidogo, nikasikia kama hii ndio maisha, itabidi tu ning'ang'ane nayo. So nikaekewa hiyo ugali na mboga, nikakula. Nikamaliza. That was my first day. Sasa tena nikaambiwa ati you have to make a call at home. Ati kwa sababu huku special diet haipeanangu hivyo, ati kwa sababu tu uko na barua, ati Masako lazima alipe 1000 every term. Every term ama every month, kitu kama hiyo, 1000 every term. Alafu mtu kaa mimi, nini, bones zangu hazikuwanga fit hivyo sana, zilikuwa na shida. So like I had to take milk. So like mi na maziwa we. So I had to take milk. So like and another 1000 per month ya maziwa. And then flask, which was about 600, kitu kama hiyo. Aki, zilikuwa expenses mob. But lakini saa najua saa mamangu ni she wants the better for her child, asome vizuri and all that. Aki, that day was such a day, I'm telling you, it was, hadi sijui venye naeza sema. For real, sijui venye naeza sema. But I'm glad I nilimaliza hiyo story ya Kibutha Girls. Nikasoma, nikapita, ninafanya course yangu. As in, okay, si course yenye nilikuwa nataka kufanya, but ni ya subject nilikuwa napenda. So like, we come to the end of our story. Oh, wait, bado hatumalizie hapo. Hamjui jokes, hatumalizie hapo. So like, tumemaliza supper. Sasa ni jioni. Ah, jioni definitely ni kulala. I think ni hivyo. Story inaishia hapo. Yeah. And we come to the end of our story. If you like this story, just subscribe and get More and more stories, make sure to pull the notification button, because like, unaona, hiyo maneno, like if you subscribe, definitely you will, and you push the notification button, the notification bar, and you get all these stories, my friend. You will have such a day, such a day, such a day. Anyways, I love you all. I love you all. I love you all. I love you all. It is me, Muthoni